Nilifanya press pale Serena, katika press zangu za kwanza nikiwa Young Africans, na niliwasihi wanayanga kote nchini tusende kulalamika, na nilisema wazi wazi kwenye ile press, mimi binafsi nina imani sana na TFF na bodi ya ligi, na katika maisha yangu ya mpira huu kwa sehemu kubwa nimekuwa na ushirikiano mimi binafsi na TFF. Kwa hiyo huwa sipendi kuwa sehemu ya watu wanaokosoa mamlaka zinazosimamia mpira ambao sisi tunauongoza na kuusemea. Ndio maana niliwaambia wanayanga wenzangu, twendeni tukacheze ligi tukiamini ubora wa kikosi chetu bila kulalamika. Na hatujaja hapa kulalamika. Tumekuja hapa kuweka kumbukumbu sawa. Tumekuja hapa kuwakumbusha wenzetu waliopewa dhamana hii na Watanzania kuongoza mpira na kuchezesha mpira. Mpira ni mchezo unaogusa hisia za wengi kuliko kitu chochote katika nchi hii. Kuliko kitu chochote. Huna namna kunambia kuna jambo ambalo linazungumzwa zaidi katika midomo ya Watanzania kuuzidi mchezo wa mpira wa miguu. Ligi yetu imekuwa maarufu sana miongoni mwa Watanzania kwanza, na kwa sehemu fulani nje ya Tanzania. Na hapa shukrani ziwaendee wenzetu wa Azam TV, wamebrand sana ligi hii. Wadogo zangu wanaokaa hapa jirani hapo Kariakoo hapo kwetu, wana banda lao umiza kubwa namna hivi. Yanga au Simba zikicheza mechi za kawaida tu za ligi, labda Yanga na Coast au Simba na Prisons au na nani, alafu the same time Liverpool anacheza na Man City, basi katika pale kuna na screen kubwa moja inaonyesha, wanataka ionyeshe mechi za local league kwa maana ya ligi ya Tanzania, alafu zile mechi za kweli kweli zile wanataka waweke kwenye TV ndogo. Hazina value kwa Mtanzania. Mechi za Uingereza au za Madrid na Barcelona hazina value inayozidi ligi yetu. Hii ndio nchi ambayo ligi ya nyumbani inaangaliwa zaidi pengine labda kuliko kwa nchi nyingi sana za Kiafrika. Nchi nyingi ukienda za Afrika wanashughulikia ligi ya Uingereza, ya Spain, ya Italy, ukiacha baadhi ya nchi za Kiarabu. Nigeria ukienda ndo kabisa, Kenya mna kitu, Uganda hivyo hivyo, Zambia kote. Hapa watu wanaangalia timu zao, hususan Young Africans na Simba pamoja na wakati mwingine Azam. Hiyo ni maana yake thamani ya ligi yetu ni kubwa sana. Mwenzangu Hassan amezungumza kwamba sasa hivi tunaambiwa ligi yetu ni ya 10 kwa ubora Afrika. Wanavyo vigezo vyao ambao mimi sina mashaka navyo kwa sababu wao ni wataalamu kuliko sisi. Lakini ubora wa ligi hii tulioambiwa lazima uendane na kupatikana washindi wanaostahili, washindi halali ndani ya pitch. Kama tutajisifu sisi ni wa 10 kwa ubora, Lakini kila baada ya mechi kunakuwa na complaints, tutakuwa tunajiongopea nafsi zetu, na huo ubora utakuwa unaimbwa tu katika mitandao, lakini haulingani na kile ambacho tunachokiona. Juzi tulikuwa tunaangalia fainali ya AFCON hapa, Senegal na Egypt. Wale Egypt wale wana wachezaji wachache sana walioanza ule mchezo au walioshiriki AFCON wakicheza ligi za nje za Ulaya au za Arabuni kwenye mataifa mengine ya Kiarabu. Wengi wanacheza pale pale nyumbani. Wale wana ligi bora. Yaani ligi yao wale ni bora. Wanakwenda mpaka final 120 na Senegal ambao wamejaza professional players wakubwa mpaka 120 kinapigwa. Pa, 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 pa. Bahati mbaya sana tunao wachezaji wachache sana wa Tanzania wanaocheza mpira wa kulipwa Ulaya. Maarufu zaidi ni Mbwana Ali. Wako kina Msuva wanacheza Wydad kule, kina Himid Mao wanacheza, na wako wachache wengine wanacheza katika ligi tofauti tofauti za Kiafrika. Lakini sehemu kubwa ya wachezaji wanaochaguliwa katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wanatokana na ligi yetu wenyewe. Utapataje quality players wa kisawasawa? Utafuzu vipi AFCON back to back, back to back? Utakwendaje World Cup kama ligi unayoitegemea izalishe wachezaji wa timu ya taifa inakuwa na complaints za waamuzi every day? Unapataje? Yaani huo ubora wa wachezaji unapatikana vipi kama ligi inakuwa haina matokeo ya uhalali kwa sehemu kubwa? Unapataje? Timu yetu ya taifa haina sisi watu wanaocheza Napoli, haina watu wanaocheza Ipswich, haina watu wanaocheza Frankfurt, haina watu wanaocheza Mainz, haina watu wanaocheza Ajax Amsterdam. Tunaye Mbwana Ali Antwerp, alhamdulillah, mmoja kama roho. Sasa tunategemea timu ya taifa ishindane na Congo inaoleta professional players kwenye ligi hii, wanakuja hapa wanakupiga tatu nyumbani. Kwa sababu tumezalisha wachezaji wa aina gani? Sisemi hawa wabovu, nisinukuliwe vibaya, lakini hawa wanaweza kucompete na wale majans kama hatuimarishi ligi yetu. Nadhani TFF, bodi ya ligi na waamuzi mnatusikia. Hatulalamiki, lakini tunaweka kumbukumbu sawa. Tunafanya marejeo sahihi ya mwenendo wa ligi yetu. Na hapa niwe very clear. Niwe very clear. Wakati mwingine shida ya mpira wa Tanzania unaweza ukajikuta unaingia katika khutama. Neno khutama, ukaingia katika shida kwa sababu tu ya kusema kile unachokiamini ni sahihi bila kumtusi mtu. Lakini wewe ukisema tu nchi wanaweza waka, ndugu yangu hapa alikula ban miaka mingapi ulipigwa mzee? Mitatu. Kakaangu makamu mwenyekiti Frederick alikula miaka mingapi? Mitano, khamsa. Khamsa. Alikula nyundo hizo na milioni 9. Mimi mwenyewe nilishapigwa miaka 2 na milioni 9 vile vile. Kisa tu sema na hivi basi. Hatuna shida. Watu wakikosea katika maadili kuadhibiwa hatuna shida. Hawa waliadhibiwa, haikuwa shida. Watu walisema lakini haikuwa shida.
Lakini makosa kama hayo wanafanya viongozi wa Simba. Nitaje, siwe na mungunya maneno afa baadaye msipate maudhui. Makubwa kuliko hayo, ikiwemo kuishutumu bodi ya ligi na TFF yake kwamba wamempanga bingwa wa ligi ya safari hii anapigwa fine 500,000. Anapigwa fine 500,000. 500,000 only. Huyu anakula miaka 5 na milioni 9. Huyu ampigwa miaka 2 na milioni 3. Hoja kulalamikia vitu kama hivi. Maana sikumbuka mlikuwa na zaidi ya kusema habari kama hii mwaka jana. Lakini mtu anasimama anafikia kuwaita stupid, anatamka neno stupid watu wenye mamlaka ya mpira, pigwa fine 500,000. Pata picha lile neno angelitamka Hassan Bumbuli au Haji Manara, sijui, lakini mimi nadhani waendelee kujitafakari. Hatukatai hawa walivyosimamishwa au walivyofungiwa, lakini haki sio tu itendeke, ionekane imetendeka. Ndio lugha za wanasheria hizo. Haki haitakiwi tu itendeke, bali ionekane imetendeka. Twendeni kwa waamuzi. Kuna incidents zisizopungua 9 mpaka 10 zinazohusisha mechi za Simba ambazo watu wamecomplain kama ambavyo wanavyocomplain katika mechi nyingine, na ndugu yangu hasa atazitaja hapa baadhi. Hatuna shida na lile neno tulolizoea la kusadikika, waamuzi nao ni binadamu, hatuna shida, lakini hiyo humanity iwe both sides. Huku juzi umeona kuna afisa wao mmoja ametamka kwamba waamuzi waliofungiwa kwenye mechi za Yanga wanafika si watatu si wangapi, katamka. Kweli referee wa mechi na Namungo kafanya makosa, kaadhibiwa. Na ndio reference hiyo. Reference ni mechi na Namungo. Wakikaa katika kuhalalisha kitu fulani, watu wao wanachukulia mechi na Namungo, wanasahau kuna incidents, na atazitaja hapa Hassan, zaidi ya 9 mpaka 10. Referee wa Namungo kachukuliwa hatua. Hawa matukio mengine ambao atayataja ndugu yangu, mmesikia amechukuliwa hatua. Referee wa mechi ya polisi kachukuliwa hatua kwa sababu ya tukio ambalo alipaswa kutoa red card. It's fine, hatuna shaka, wako perfect 100% kwamba kweli lile tukio mwamuzi alipaswa atoe straight red card kwa sababu hakikuwa kitendo cha kiungwana. Absolutely right, 100%, wala hatuna mashaka. Lakini mechi na Biashara, beki wa Simba kafanya mchezo wa hatari kabisa. Tulitegemea maamuzi yaliyofanyika mechi na Polisi pia yangefanyika katika tukio kama lile. Nani alichukuliwa hatua? Mechi moja ilimhusisha goalkeeper wao, ilikuwa mechi sio na nani nadhani, sio kama sikosei, na Geita au na nani. Fanya rafu ya ajabu, hakuna hatua zilizochukuliwa. Na matukio kadhaa, hawa waamuzi wakikosea upande huku haraka wanapigwa mechi 3, miezi 3, wiki 3, siku 3. Hawa wengine. Na hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kuwaambia waamuzi nendeni, hatua hazitachukuliwa. Ndio tafsiri. Ndio tafsiri. Ndio tafsiri. Unawezaje tukio kama lile la polisi ukachukua hatua ukaacha tukio na Biashara? Yote ni michezo ya hatari. Yote. Hebu nikwambieni ndugu zangu, Hivi mnafahamu kuna mechi Simba waliomba kutocheza kwa sababu wachezaji wao ni wagonjwa, mechi na Kagera. The next day sisi tumecheza Sumbawanga. Shida yetu ilikuwa hivyo, hakuna mechi ngumu tuliyocheza msimu huu. Na wapa siri kama mechi na Prison. Wachezaji wameingia wanaumwa. Lakini tukaambiwa hamjafuata utaratibu wa jinsi ya kuomba. Tukawaambia wachezaji wetu, hey guys, ni wanaume. Nyinyi wamecheza kina Mwamnyeto na mapanado 6-6. Wallahi alazim, mechi ngumu sana ilikuwa. Mchezaji anakuwa off time anakula, wewe ushasikia mchezaji akiwa off time anakula panado, anakula diklopa? Yes, sio tani. Lakini tulikwenda kupambana. Favor hizo wanapata mtu mmoja tu. Hizo favor ni kwa ajili ya mtu mmoja. Ligi ili iwe na haki lazima kuwe na fair ground. Lazima. Ili tupate bingwa halali lazima kuwe na fair ground. Ili tupate timu ya taifa imara, kwa sababu ligi yetu, timu yetu ya taifa inategemea local ligi yetu, basi lazima tuwe na fair ground. Lazima. Huna choice. Unawezaje katika hali ya kawaida unakaa unajiuliza, hivi kosa la Mwakalibela na Hassan Bumbuli yanalingana na makosa ya kuishutumu direct bodi ya ligi na TFF? Direct. Angalau mimi hapo unaona naumba umba maneno, maana nataka wananivizia nao nipige ban. Kwa hiyo inabidi ni set standard zangu mwenyewe. Lakini mtu katamka direct, direct. TFF na bodi ya ligi mmepanga bingwa wenu, si chukueni kombe. Huwezi kushutumu taasisi kubwa kama ile direct. Alafu ni kiongozi mkubwa wa taasisi. Au katoa lugha za maudhi, lugha za kutukana, unaachwa. Maana yake ni tuna set standard ya kiongozi mwingine akifanya yale, mtakosa moral authority ya kuwachukulia hatua. Narudia, unapoacha makosa kama yale, kesho na kesho kutwa akifanya kiongozi wa club nyingine, utapata wapi legitimacy ya kumhukumu? Unapataje moral authority ya kuwahukumu hao watu? Kama unaacha huyu anatukana, anaishutumu bodi ya ligi, kesho na kesho kutwa akitokea kiongozi wa biashara Shinyanga, kesho kesho kutwa akitokea kiongozi wa reli Morogoro, kesho kesho kutwa akitokea kiongozi wa tembo ya Mafia, unamhukumu kwa kigezo gani? Watu wakifanya reference, mtapoteza hata nyinyi uhalali wa kuheshimika ambao mnao. Tusiweke urafiki katika swala la haki za watu. Mpira unagusa feelings za Watanzania. Mpira uko beyond mambo makubwa hata ya kinchi. Mjadala ni mpira, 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 kuliko music, kuliko movie. Football ina nafasi kubwa. Hatutaki tupendelewe. Hatutaki. Hatutaki hata kidogo. Tunataka fair ground. Mechi ya juzi, jana nilikutana na Mayele ofisini. Akaniambia, brother, mimi wakati mpira unacheza ile goli pale ilivyotokea ile incident, siku nikajua baba waamuzi wameona sawa, haikunijia ile akilini. Anasema amerudi nyumbani sasa anaangalia marudio ya ile jambo, anasema nini, bado kidogo nipige simu chini. Yes, unamnyima huyu points 3 ambazo alideserve kwa maamuzi ya referees. Timu nyingine mfululizo katika mechi mbili maamuzi yake yameleta utata mkubwa mkubwa. Goli la juzi utata ambao mkubwa na kila mtu ameona. Mechi ile na Prisons, penalty ile kila mtu ameona kilichotokea. Lakini hata hatua jamani, ile ndio ishapita vile ujue. Ile mechi na Prison ndio ishapita. Isha. Labda hivi leo mimi nikishasema utaona kuna kitu, na ukifanya hatua hapa tutachukua hatua huyu na tutachukua hatua mimi na Bumbuli na nani na nani kubalance.
Kubalance.